Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au utakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri, basi ya kwamba wewe unakuwa ni miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa kuweza kunufaika kwa kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo ukiweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, basi utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri. Basi bila shaka unaweza kuenjoy ukiwa sehemu tulivu kabisa na ndugu jamaa na marafiki. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitakuja kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kama kawaida yetu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Umekuwa ukiweza kushuhudia mwendelezo mzuri kweli kweli wa klabu ya Young African katika michezo yake ambao amekuwa akicheza kwenye msimu huu. Watu wanaonesha malengo, wachezaji wana hali na motisha kuweza kuipambania klabu ya Young African. Ndio maana umeweza kushuhudia wakiweza kuandika rekodi kubwa kabisa ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, ukiweza kushuhudia japo hawajaweza kutolewa, waliweza kufanyiwa figisu ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa, la sivyo tulikuwa tunazungumza mambo mengine kwa wakati huu. Kwa hiyo Yanga kila sekta wanazidi kuweza kujiimarisha, na sasa baada ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns katika mikwaju wa penalty na goli lao Yanga kuweza kukataliwa, sasa waliamua kurudi na kuwekeza nguvu katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC, ambapo kwa sasa Young African imejikita kileleni kwa tofauti ya alama 9 akiweza kumwacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambao wenyewe wana imani ya kwamba pengine kwenye dabi ya Kariakoo watakwenda kulipa kisasi cha kuweza kufungwa bao 5, na kocha Miguel Gamondi anasema ya kwamba kikosi chake ameweza kukiweka vyema kabisa, akihakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi ili kuweza kujiimarisha katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza zimesalia takriban mechi 9 tu kwa upande wa Young African, huku kwa Simba imebakiza mechi 10 akiwa na kiporo kimoja cha mchezo ambacho kucheza ni dhidi ya Azam FC. Hivyo basi ana matumaini ya kwamba atakwenda kushangaza tena kwa mara nyingine baada ya kumfunga Simba goli 5. Ana imani ya kwamba atakwenda kumfunga, japokuwa anasema kwamba hazitokuwa goli 5, labda itokee, lakini ana imani ya kwamba atakwenda kumfunga Simba Sport Club. Lakini pia wameweza kutangaza kuna wachezaji ambao pengine watakosekana katika mchezo huo kutokana na sehemu ya kuwa na majeraha ambao wachezaji hao waliweza kuyapata, na wengine wana matatizo kidogo ya kifamilia. Hivyo basi kuna baadhi ambao watakosekana katika mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anakosekana kwenye mchezo huo ni Kennedy Musonda. Unafahamu Kennedy Musonda, yeye aliweza kupata majeraha katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kule Pretoria, Afrika ya Kusini, walipokwenda Yanga kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambako uliweza kushuhudia aliweza kupata majeraha madogo ambayo aliendelea kwenda kuyauguza, akakosekana kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili ambao ameweza kucheza Yanga bila Singida akakosekana pia. Kwa hiyo na huu mchezo wa Simba Sport Club ambao unaokuja, inavyoelezwa kwamba pengine anaweza akawa sio miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika benchi la ufundi au watakuwa wameanza kwenye kikosi hicho, hataweza kucheza kutokana na hayo majeraha. Na unafahamu kocha Miguel Gamondi hata asipoweza kuanza, ana imani ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakaanza wakapewa majukumu na wakaweza kuyatimiza jinsi ambavyo anavyotaka. Umeweza kushuhudia Joseph Guede sasa Hivi ndio habari ya mjini. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli kwa upande wake. Kwa hiyo Yanga wana imani ya kwamba bila hapa nazungumzia bila kumpata Musonda watakutana na Joseph Gwede. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia Atola Yao Kouassi. Yeye unafahamu majeraha yake ni sasa ni muda toka kabla ya ligi ya mabingwa barani Afrika alipopata majeraha dhidi ya Azam FC mpaka sasa yupo nje ya uwanja, na inavyoelezwa kwamba baada ya kukosa mitanange yote hiyo na pengine anaweza kukosa mchezo huu mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na majeraha yake kuwa bado hajakaa vizuri, hivyo basi hatoweza kucheza kwa sababu akicheza pengine anaweza akaongeza ukubwa wa jeraha lake na kuweza kuhatarisha kumkosa pengine hata msimu mzima. Hivyo basi hawahitaji kitendo hicho kitokee. Ndio maana umeweza kuona kocha Gamondi akijaribu kuweza kuwaingiza watu wengine katika nafasi ambazo hukutarajia. Mfano katika mechi iliyopita ya Singida Big Star ambapo ulishuhudia Yanga wakiweza kucheza na Gift Fred kama namba 2 kwenye mtanange huo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga imekuwa ina watu kila maeneo, yani kwamba wewe ukishindwa kucheza, mimi ni beki namba 5, naweza nikaamka sikio na kocha Gamondi akanipanga nikacheza hata kiungo wa katikati. Ndio maana sasa hivi Yanga wenyewe wanasema kwamba ni Yanga ambayo sio hata wapinzani hata mashabiki wamekuwa hawaelewi, kwa sababu kila kukicha kocha Miguel Gamondi amekuja na surprise nyingi za kutosha. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu ni Pacome Zouzoua. Unafahamu Pacome naye pia aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Azam FC, hivyo basi majeraha yake na yenyewe ya kwa mujibu wa kocha Miguel Gamondi anasema kwamba yamekuwa yakimshangaza kwa sababu recovery yake imekuwa ni ya taratibu sana, yani kupona kwake kumekuwa ni kwa taratibu sana kiasi ya kwamba wanajiuliza shida pengine ni nini ambayo inamfanya Pacome Zouzoua ashindwe kuweza kucheza kwenye michezo ambayo pengine wana matumaini ya kwamba labda mchezo ujao anaweza akawa yuko fresh akacheza, lakini mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi anasema kwamba Pacome hatakuwa sehemu ya mchezo huo kutokana na yale majeraha ambayo aliweza kuyapata ambapo yamechelewa kupona. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, ana imani ya kwamba Pacome atakuwa anaimarika, lakini majeraha yake yamekuwa ni ya taratibu mno sana kuweza kupona. Kwa hiyo orodha ndio hiyo wachezaji ambao hawatocheza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo pengine tunaweza kusema mchezo wa marudiano kwa sababu ni mechi ya pili ambapo Yanga atakuwa yuko nyumbani akiweza kucheza dhidi